Tena, ladies and gentlemen, boys and girls, to WABABAZ Show, the only show that is a safe space for men to be vulnerable, honest, and authentic. So here we delve deep into real stories that affect men, from family, business, name them. Utazisikia zote hapa, uncut, unfiltered. We say as it is. So today, mzae, nataka tubonge hii kitu yenye ni common. Sijui kama ni common siku hizi, but history ya sleepover. History yenye jamaa anatoka kwake anaenda kulala kwa demu. So niko na story, the day campus love met the long arm of the law. So kulikuwa na jamaa yangu mazee, tukiwa hapo kampo, alikuwa na date dem karao. Dem alikuwa karao. So uboy walipatana wakapendana. So kenye uboy hakujua ni ati the cop lady alikuwa anafanya nini? Anasikiziwa na nani? Na OCS.
Hey.
Unapata? So jamaa hii siku mazee amepigiwa simu na msupa. Akaambiwa ni aje? Unadu hakuna, siupitie. Mwanaume na kimbelembele yake akajibeba akaenda kwa keja ya demu. Kenya kujua hiyo ndio siku ya mlipaji wa rent alikuwa anapiga lap. Unacheki? So jamaa demu amefika, chakula tengenezewa chakula. Jamaa alikuwa ameambiwa leo tunakula hadi mpishi leo. Leo ndio ile siku tunakula hadi mpishi. So ameandaliwa kabla ya mpishi, akaandaliwa maviabati, mavitu vitu, akajibonda, akaambiwa baby baby, ingia pale nenda oga. Alafu unajuanga ukiingianga pale kuna venye loose, you loosen yourself. Usivae vitu tight tight. You know, loosen, feel free. Let blood flow. Let blood flow to areas of your body. So jamaa amekaa pale hivyo amepiga box yake moja safi. Akasikia Land Cruiser na guruma hapa nje. Lakini okay, he does not worry. Okay, haimhusu sababu nini? Huyu si ni manzi yake na they know they are dated. Kidogo dem ndo huyo mbio amechungulia, ameona ni nani? Ni yule jamaa. Unacheki? Dem akamwambia now you have to, lazima ujifiche. Ati kwa nini nijifiche? I will explain later. Lazima ujifiche. So unajua venye makeja za karau zinakuanga, si ati ni keja kubwa ama ni nini. So huyu jamaa kuwa na place ya kujificha. Ikabidi aende ajifiche wapi? Huko nyuma. Huko nyuma pia hakuna place ya kujificha. The only place msa alikuwa nao ilikuwa kwa tanki ya maji. Kulikuwa na kanini? Tank fulani ya maji zenye wanekanga hapo hivyo ndani. Jamaa, kumbuka amevaa nini?
Boxer.
Boxer na vest. Jamaa akaingia ndani ya maji. OCS akaingia. Unajua sasa umejificha ndani ya maji, ni kichwa tu, unatoa kichwa kidogo kupokea hewa, alafu unarudi. Hawezi toka pale hivyo. Do you know OCS aliingia kwa ile keja, akapiga shughuli yake safi, akamaliza na akatoka. Jamaa hakudea hata kufungua mdomo ati ng'a. Buda, utabishana na risasi? Utabishana na krauni? Hauwezi bishana na krauni. Unacheki? So it can bring to hii historia wewe kama mwanaume unatoka kwako unaenda kulala kwa dem.
Unajua hapo ndio makosa watu wengi wanafanya. Si tukibring you up, hiyo ndio kitu tulikuwa tumeambiwa usiwahi lale kwa dem pale ulipi rent usilai lala. Mimi na best yangu lawyer mkubwa hii Nairobi.
Eh?
Ubeba gagan mkubwa. So alikuwa dem.
Eh?
Si akaenda kwa dem. Aenda kumaliza shughuli zake. Kumbe dem ana push na jema moja mkubwa polisi pia.
Haya.
Ikabidi huyu lawyer mkubwa rafiki yangu aingie chini ya kitanda.
What do you mean?
Pale hawezi sneeze nako kagani kake kamoja. Huyu jamaa alikuja akatoa guns ka tatu hapo juu ya meza.
We?
Weko hapo inapiga moko boko boko boko. Na azeka hapo wewe nako kamoja.
Guns tatu amezekelea juu ya maji. So uko na moja yako.
Huyu jamaa akatulia tu huko chini. Huyu jamaa akamaliza shughuli.
Ngoja. Umsako chini ya bed.
Iko chini ya bed.
So huku juu ni show inapigwa.
Mambo inaendelea. Kabisa.
Unasikia mtu wako aki Weka gear 4.
Kabisa. Tunasikia apiga noise hata kupigiagi.
Eh?
Hii imepiga level 7.
Alafu unajua iko na nini? Hii inakuanga na allowance.
Awambia. Akamaliza akavaa vizuri, akaoga, akavaa, akachapo kibunda cha doo
Jamaa akiwa tu pale chini ya bed.
chini ya kitanda. Dem akamsinikisha, huyu jamaa wangu akona zie. Akona hii kibunda pia lazima chune kidogo.
Eh.
Akachuna pia akaenda.
Ngoja. Hii ndio yenye nini huu karali acha hapo hivyo. Ndio jamaa alitoka chini ya bed, alitoka mvunguni.
Akaichuna. Kabisa.
Akaamua kuchuna pia yake.
Yake kidogo akaenda.
So hiyo time dem anafanya
Si dem amesindikishana huko bado yuko lavidavi. Jamaa kachuna na yeye akatoka.
akatoka na mlango ya nyuma.
Mlango ya nyuma.
Maze, ni nini ndio inafanyanga boy atoke kwake? We uko tu na kwako tu, unatoka kwako unaenda kulala kwa dem.
Lakini muuliza kama ni waboi kwa wajinga siku hizi. Mimi huonanga hivyo. Problem wa boy kwa wajinga.
Wajinga aje?
Because
Ni love, acha niwatetee kidogo because kama ni dem yangu,
si love. Lazima ufikirie Ben Teke, lazima ufikirie. Lazima ufikirie. Because nikiingia, angalia mimi nikikuja kwa nyumba, nipate, unajua lazima ufanye kitu inaitwa profiling.
what if you guys are dating?
Ukaa mcheki udem, ma TV kubwa, manini, nyumba analipa, uangalie visa vile kitu anafanya na rent yake. Lazima ujue mko wengi.
By the way, ni red flag. By the way, mimi dem single anafaa kuwe na 14 inch.
Hiyo ni red flag, unajua? Ya,
Akijisukuma sana ni 21.
anafaa kwa akiangalia TV kwa simu.
Ukiingia hivi kwa nyumba, huo dem ako na 32 inch, hiyo ni red flag.
32 ni kubwa, TV inafaa kuangalia kwa simu.
Atumie aingie YouTube.
Si hata iPad, si hata iPad, iPad ni expensive.
Aingie YouTube.
iPad ni expensive.
Atumeenda hivi kwa bafu.
Angalie TV kwa channel ya simu pale.
Umeenda hivi kwa bafu umepata toothbrush mbili.
Mbele.
Ingine ni color green. Hiyo ni red flag.
Lazima uangalie vitu kama hizo. Hii kitanda ni kubwa, uangalie hii rent ya hapa. Lazima uangalie hizo vitu. Huyu dem yuko college, ana afford hizi vitu. Jua mko wengi.
Unaingia unapata pale kwa Shurak Air Force number 12. Hiyo sio yake.
Ndio hiyo.
Hiyo sio yake. Huyo ako na mtu.
Lakini unajua nyinyi kwa wajinga watu wa siku hizi unapata dem ana kama Mercedes hapo, unajua dem kwao ananga hata kitu, wewe pia unaingia pia una drive hiyo Mercedes umewekelea mkono hapo kwa
Si maybe yeye ndio savior wa familia. Yeye ni amejituma kwa familia. Yeye ndio savior.
amejitumaje na yuko college ana afford hiyo.
Yeye ndio savior, si
Lazima uangalie vitu zingine. Unajua nyinyi mbaya mfanyangi profile, wewe unaenda tu hapo na kifua yako.
ana work hard mahali, ana work hard mahali.
Basi jua nakuwa hard mad, lakini hiyo ulipie nyumba rent.
So ni lesson gani unaweza ambia huyu boy mwenye ako hapa hivi?
Lesson ni pale ulipi rent usilale huko.
Then by the way, kuna wengine wanakuanga tu genuine by the way. Kuna wenye tu wako genuine.
No, usilale pale ulipi rent. Huyo jamaa ataingia saa 8 utatoka wapi? Watu wangapi wamevunjika miguu akiruka kutoka ma first floor ma second floor?
No, na si ni wewe unasemanga tu ni tani yako. Si pia ngoje huko nje ni tani yake, ni tani yangu sasa mwenye niko hapa ndani.
Sinasema lakini tani yake, lakini tani yake ungekuwa unasema tani yako kama unalipa kwa rent yako.
Atulie tu hapo nje.
Si kwa rent yake.
Na kama Jane niambia nilipe rent.
Si rent yake.
No, this is love, this is love. Baby, come to my place. You know, come see where I live. Una get? Ni love inakutuma pale.
Mimi nakwambia
Wewe umeenda kuona mtu wako penye ana stay.
nimeona hata best huko Dubai ameshikwa juu ya kitu kama hiyo. Yeye anaenda pale, ajui mzungu lipaga rent. Yeye uchapachapa sile mzungu yuko nje. So siku moja mzungu akampata. Akaita polisi akasema hapa kuna stranger.
Huyo jamaa sasa ndani ya keja.
Unajua Dubai mambo ya polisi kwa gani story ngumu sana. Akasema hapa kuna stranger. Jamaa akasema hiyo contribute kwa rent, receipt hakuna. Ule jamaa akasema hiyo lipa rent, receipt ziko kwa jina yake. Ilibidi huyu jamaa alale ndani.
We? Just like that.
Ilibidi alale ndani. Hii mapenzi yenu.
No, sasa utajuaje mtu ako genuine?
Si tunakwambia lazima uprofile uangalie huyu dem ana kiti leather seat kutoka pale mpaka hapa, nini hufanya?
Okay, unajuaje?
Ni kama jamaa wako ni Mnigeria anakwambia ufanyanga tu business, natokaki kwa hao. Si unajua anafanya madarati ama fake gold. Lazima uulize vitu zingine uangalie ni nini inafanyika, unajua?
Ndio usijipate kwa situation because hizi story ni mob.
Ujipate.
Niko sure by the way tukienda hapo kwa comment section tuulize experiences zako zenye ume have kupatikana kwa dem, najua ni mob. So hiyo ni kitu yenye mimi na making na shangaa najiuliza boy ni nini hiyo, because hata unachekwa African nini yetu, African setup yetu ni ile design ya you, wewe kama boy afai uende kwa dem, ni dem anafaa kuje kwako.
Unaona hata kwa African Center pale wapata ma great grandfather wetu alikuwa na wabibi wengi, ndio hawezi wa satisfy, anajua kuna mavijana wanamsaidia, lakini akuja akiwaka anza kupiga nduru kutoka huko mbali, so that kijana yuko hapo aanze kusummarize kabla ingie.
Wanamsaidia. Ukisikia tu "Hey!" Ndio huyo.
Ndio huyo akuja. So una summarize kabla mzae afike.
Afike. Eh?
Hizo ni vitu ziko, lakini pale ulipi rent dangerous sana.
No, but sio zote ziko dangerous, mtu yangu. Inakuwa acha tuiseme hivi, ni siku yako inakwanga imefika.
No, dangerous.
Inakwanga tu ni day yako imefika hiyo day. That's why umepatikana hapo hivyo.
Mimi naona bado dangerous.
So in short tunataka kuambia mavijana that piga profiling yako.
Piga profiling pale ulipi rent, usiende huko, hata usiingie, wachana nayo.
Kama ako na gun.
Uliwa bure, yeah.
Kama ako na gun.
Mimi naona hata jamaa moja yuko adem, huyu ng'ombe inagonga tu mlango, huyu dem afungui. Unajua sasa zingine ujiulize, nasikia noise ndani, mbona huyu jamaa afungui mlango? Wewe unagonga tu, jamaa amestika hapo anagonga tu kita jina dem. Huyu besa alichukua tu gana akaekelea kwa kioo hivi kak. Huyo jamaa hajaionekana hapo hata tena.
Okay, jamaa mwenye ako ndani.
Yule yuko nje.
Mwenye ako nje naelekelea gani ama?
Ah, ndani zaliokelea gani? Yeye yuko ndani.
Ni gani kwa dirisha eh.
Boy yuko nje na knock. Na afunguliwi, lakini yeye insist. Ni vijana sijui nini wasumbua.
Okay, but sasa ni nini? Sio kwa demu yako.
Demu yako unalipa rent ya hiyo hao?
Okay, msitutishe na hivi ya sijui story kulipa rent.
No, wewe unakuja za free, unakuja za free aje?
Msitutishe na vitu ya kulipa rent.
Wewe uko pale umenoka, umesikia kelele iko ndani. Si ujiulize mbona huyu demu afungue?
Okay, na kama hakuna kelele.
Eh? Huyu alisikia kelele, hata kama hakuna kelele unanokije 5 hours 10 minutes ikiendelea. Eh.
So unaambia nini huo kijana apart from okay, usilale penye haulipi rent, what other thing can you tell this young man or this guy or this old man that is watching you mwenye ako na behavior? Because unapatanga most of the time inakuanga easier, unapata wase wengine wanasemanga badala tulipe tuchukue hiyo tuingie kwa BNB, si nikupe hiyo do alafu mimi nikam
Si ndio, lakini kama ulipi rent hapo unaenda hapo kufanya nini?
na kama keja ni yake.
Kama keja ni yake, wewe ndio ka risk basi.
Okay, ni sawa, anaweza kosa kuwa okay, sio hata sio mwenye amekuja kukutishia analipanga hiyo rent.
Nakwambia ni risk.
Because madem ni madem tu.
Nakwambia ni risk moja kubwa sana. Pale huko ulipi rent una control, hiyo ni risk moja kubwa sana. Wachana nayo.
So maboys hapo mtaani, hii ni conversation yetu tunataka iendelee, it's not the end of it. Nataka hapo hivyo kwa comment section tupatieni experiences zenyu. Ushaipatikana? Ushaishikwa?
Na ulitoka mbio aje?
Na ulitoka mbio aje? Ulijoko aje? So let us keep this conversation. This is just the beginning of it because we'll come back again with this same topic, but saizi tunataka kwa hizo experiences zenyu. Pia if you're willing to come on this show and tell us your story, you're welcome. Just inbox us hapo hivyo chini, alafu we'll pick up the conversation. So umesema kama ulipi rent
Kama ulipi rent wachana naye. Kama boyfriend yake ni mdosi mdosi, anaweza kuwa na ka item gun, usiingie kwa hiyo hao.
Na kifua yako.
Yeah, hiyo kifua yako wachana kuingia kwa hiyo. Wachana nayo.
Kifua yako ijajengewa maji.
Wachana nayo.
Toka huko, toka.
Rudi tu huko, chukua huyo demu wako wa Eastlands. Kae tu huko chini.
Si lazima kuwa Waislamu bana. Wewe utafanya watu wa Eastlands watupige. Utafanya watu wa Eastlands watuchomee hii show bana. Hey!
Mimi ni mtu wa Eastlando damu.
Haupendi watu wa Eastlando bana. Kila siku unapiga mtu wa Eastlando.
Eastlando damu.
Kuna ndugu ako hapa Kangemi hapa Dhiongo fulani.
Mimi ni mtu wa Eastlando damu.
Kuna Dhiongo alipatikana kwa nyumba ya mbao hapa Kinoo.
Eastlando damu.
Hiyo uongelei. Unataka tu kusumbua watu wa Eastlando. Eh?
Sasa nimeona hiyo behavior huko, lakini mimi ni mtu wa Eastlando damu. Number 59.
Aya, sasa ladies and gentlemen, that is up for today. Until next time, I've been your host, Ben Teke, alongside the ugly version of me.
Ujambo Ainea Bolingo. Papa OJ.
Kera!